Mpenzi wako na shosti yako amepata shida, utaanza kumsaidia nani?
Yaani ikitokea mpenzi wangu na rafiki yangu wote wamepata shida, mtu ambaye nitaweza kumsaidia. Kusema
Lakini niambie kuhusu wewe, kwenye mwili wako, kiungo gani cha mwili wako ambacho unakipenda zaidi? Yaani hichi ndo ambacho mtu akiniona kwa mara ya kwanza basi anione nacho. Your icon, I mean.
Mimi kwenye mwili wangu kitu ambacho nakipenda sana ni macho yangu.
What's good, what's poppin', ni uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Guess what? This is QOS, yani quick on second. Tunakwenda kumpatia mmoja nafasi ya kutujibu maswali ndani ya sekunde moja tu kuhusiana na maisha yake na vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake kila siku. Guess what? This time around tuko na mrembo hapa, bibi ya mambo.
Poa.
Majina yako kamili unaitwa nani? Matatu.
Tina Clem.
Umri wako una miaka mingapi?
22.
Mkoa uliotokea?
Dar es Salaam.
Origin, kabila lako ni?
Mwela Lindi.
Okay. Tina, wewe ni mtu aina gani?
Mi ni mtu poa, yani mtu safi.
Unapenda nini?
Napenda michezo ya mimi mpira wa miguu.
Haupendi nini?
Sipendi ubabaifu, sipendi umbea, sipendi mambo ya uongo.
Tina, kitu gani ambacho unakipatia kipaumbele kwenye maisha yako?
Kitu ambacho nakipatia kipaumbele kwenye maisha yangu, cha kwanza labda ni elimu, burudani na vitu vingine.
Okay, huko nje wanakuona mtu aina gani?
Unajua huko nje siwezi kuzungumzia, kila mtu kuna vile ambavyo anaweza akamuelezea mtu.
Sasa walikuelezea kwa namna gani ambapo wewe ulishawahi kusikia? Bwana ukasema bwana mimi mtu kaniambia hivi kuhusu wewe. Kitu gani ambacho ulishawahi kusikia kuhusu wewe?
Kuna mtu mwingine anakuja kukwambia bwana, kuna watu wanakuona, yaani wanakuona wewe unalinga, unajishaua, si una nini, vitu kama hivyo.
Tina, kwenye maisha yako, sawa, vitu gani vitatu ambavyo umevipatia kipaumbele zaidi?
Kwenye maisha yangu, cha kwanza elimu, cha pili kazi, cha tatu ni upendo.
Okay, mimi nakuangalia hapa juu mpaka chini nakuona fresh. Lakini niambie kuhusu wewe, kwenye mwili wako, kiungo gani cha mwili wako ambacho unakipenda zaidi? Yaani hichi ndo ambacho mtu akiniona kwa mara ya kwanza basi anione nacho. Your icon, I mean.
Mimi kwenye mwili wangu kitu ambacho nakipenda sana ni macho yangu.
Macho yako. Kiungo gani ambacho ukipewa nafasi ya kubadilisha leo, Mungu akisema bwana tubadilishe kiungo kimoja tu, basi utakibadilisha kiungo gani cha mwili?
Kiungo ambacho naweza kubadilisha, kusema kweli sijui. Naona kila kitu kiko sawa.
Okay, ikitokea nafasi leo kuna shida imetokea kati ya mpenzi wako amepata shida same same, mpenzi wako na shosti yako amepata shida, utaanza kumsaidia nani?
Yaani ikitokea mpenzi wangu na rafiki yangu wote wamepata shida, mtu ambaye nitaweza kumsaidia, kusema ukweli hapana.
Maybe I was wrong for that, lakini tena nataka uniambie, you are single or taken?
Cheke.
Mpenzi wako ni mtu wa aina gani?
Ni mtu wa kawaida, ni mtu poa, sio bisho, haringi, ni mtu wa kawaida of course.
Mpenzi wako uliye naye saizi umemwonea huruma au umempenda kweli?
Nimempenda kweli.
Yeye kakuonea huruma au kakupenda kweli?
Amenipenda kweli.
Ulishawahi kufumaniwa kwenye simu au popote pale?
Hapana. Kwenye simu yes.
Amini kusalitiwa.
Nimewahi.
Okay, ukiwa na mpenzi wako pale, moment gani ambayo unaikubali zaidi, unaipenda kwamba akishakufanyia au ukishamfanyia una enjoy, unaridhika?
Akinihug, akinikiss, na feel comfortable.
It's only hug.
Yes.
Kitu gani ambacho kilishawahi kutokea kwenye maisha yako bana ambacho hutakuja kukisahau, kilikudhalilisha sana mbele za watu pengine?
Nilimshauri rafiki yangu kuhusu mapenzi na mpenzi wake, alafu kesho nikawaona wako wote. Aisee, nilijisikia aibu.
Makofi.
Uliumia?
Niliumia kwa sababu nilionekana yani mimi kama ndio sipendi mahusiano yao, yani niliumia, nilionekana kama hater na mpaka leo nikiwaonaga naona da.
Ulionekana kama hater. Kwenye maisha yako yote from the beginning of your life, pesa gani ndefu sana ulishawahi kuimiliki?
Milioni 3.
Wait, what?
Milioni 3.
3 million. Saizi hapo ulipo, bila kuangalia pochi, bila kuangalia nini, una shilingi ngapi hapo ulipo?
10,000 tu.
Hapo ulipo uliposimama.
Yes, ni 10,000 tu.
Okay, kwenye pochi yako kitu gani ambacho hakikosi? Vitu gani ambavyo havikosi kwenye pochi yako vya muhimu sana?
Sikosi tissue, sikosi FBI, I mean lip gloss ya mdomoni na vitu vingine vidogo vidogo.
Starehe gani ambayo unaipenda zaidi kuifanya?
Mi napenda sana music.
Unatumia kilevi au hutumii?
Hapana, situmii kilevi.
Okay.
Mtu gani ni wa muhimu kwenye maisha yako?
Mamangu.
Your favorite color? Rangi yako pendwa?
Pink.
Ya Simba au Yanga?
Yanga.
Diamond, Alikiba?
Alikiba.
Hapa kuna Zuchu, hapa kuna Nandy, unaenda kwa nani?
Nandy.
Bongo Flava hapa, gospel?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yes.
Why?
Napenda tu Bongo Flava, yani nikisikiza Bongo Flava kuna vibe fulani naipata. Japo gospel nasikilizaga ila sio sana, yani kuna baadhi ya nyimbo labda za Rose Muhando hivi ndio nasikilizaga ila sio sana, sio favorite.
Tabia gani nzuri ulionayo mwenyewe unaiamini unaikubali?
Upendo kwa watu.
Tabia gani mbaya ulionayo? Unajua kabisa hapa ninayo tabia mbaya.
Kumchukia mtu. Yaani mimi naweza tu nikamwona mtu akanifanyia kitu nikamchukia. Alafu mwenyewe najitahidi kucontrol ila nashindwa.
Shosti yako akiwa na tabia gani unamkataa?
Akiwa ni mtu yani ile yani wa kupenda penda wanaume ovyo, yani akiwa na tabia yani akiona tu mtu kamshobokea yani si nini yani nachukia.
So vitu gani vitatu ambavyo unaviamini kwenye mafanikio ya mtu au kwenye mafanikio yako binafsi?
Heshima, kuwa na nidhamu ya pesa na kuwa na upendo na kila mtu na kujali muda.
Kuna kipi cha kuwashauri vijana ambao wanakuangalia right now?
Cha kuwashauri vijana wafanye kazi kwa bidii. Kama mtu anafanya kazi afanye kazi kwa bidii. Kama mtu anasoma asome kwa bidii. Yaani chochote ambacho mtu anakifanya ahakikishe anakifanya yani kwa pesa ya hela yote.
Okay. I was a good time with Tina hapa. Tumemaliza kwa staili kama hiyo hapo, tunaondoka. So this was QOS Q on second. Quick on second tumemaliza kwa namna kama hiyo hapo. Tina ametuambia mengi kuhusu maisha yake right now bwana. This is QOS na Mega Media Tanzania.